City Light. Hii ni sehemu ya mwisho ya 15. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Bwana Mogi Shine. Unaweza ukawasiliana naye kupitia nambari ya 0621 30 24 36. Msimulizi ni mimi Anko J kutoka hapa Simulizi Mix. Katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Amina alikuwa amemkita nacho kisu tumboni Latifa. Ulisikika mlio tu kutoka kwa Latifa, oh, na kufa. Jeff alitupa jicho lake kwa Latifa. Baada ya kuona kachomwa kisu, Latifa alifumba macho huku mikono yake mwili vimeshikilia mpini wa kisu. Amina aliachia kisu na kusema,
Kiherehere chako na kuikomboa kampuni ya Mzee Lisu. Mamangu ameipoteza hiyo kampuni na yeye nakupoteza, usiweze kufaidi. Vile vile kampuni ya Meremeta nayo hutoenda kufanya kazi tena. Kashonee wafu huko walikokufa.
Amina aliongea maneno hayo yenye dharau. Wakati huo Jeff anamwangalia kwa jicho kali mno. Amina alikuwa gaidi wa kupindukia. Wakati huo Jeff kamkunja Isaac mkono. Isaac hakuwa na ujanja, maana hata yeye anaamini hamwezi Jeff. Wakati huo Dalila alikuwa anamnyang'anya mama Isaac kisu, hivyo mzee Lisu alisalimika. Dalila alimwambia babake amke upesi na aende chumbani kwake. Ile mzee anasimama. Mama Isaac alimsukuma mzee pasina kujali wema aliyomtendea ama fadhila yoyote. Yeye anachojali mzee Lisu afe ili mali wazifaidi watu wengine. Mzee aliyumba kabla hajafika chini. Latifa hakujali kama ana maumivu wala hakujali kama kisu kipo tumboni. Alijikaza upesi na kumdaka mzee Lisu, hivyo hakudondoka chini. Mzee Lisu alisalimika tena, ila kwa bahati mbaya hazikupita hata sekunde mbili baada ya Latifa kumdaka mzee Lisu, alidondoka chini pamoja na mzee Lisu. Lakini mzee Lisu hakuumia. Pale ndipo walipompandisha mashetani Jeff. Jeff kwanza alimpiga Isaac makofi kwenye masikio kwa nguvu mara 5. Kisha akamwacha Isaac akiwa amekaa, yani haelewi chochote wala kusikia jambo lolote. Jeff aliruka na kumkamata nywele Amina. Alimzungusha, alitaka kumbamiza kwenye kuta ili kichwa chake kipasuke. Jeff naye alikumbuka kuwa anaweza naye akaozea jela kwa kosa la kuua, hivyo hakupenda iwe hivyo. Kweli nina hasira, ila nijichunge nisije kwenda jela kwa kuwaua hawa mashetani. Jeff alijiwazia moyoni mwake. Alimwachia Amina kama alivyo, huku kile kisu alichomnyang'anya Isaac alimpa Amina na kumwambia, haya nichome na mimi uniue ili mridhike. Sitaki vita. Imkute mzee Lisu na yule ameshazeeka, mchome mimi nife sasa hivi. Amina alimwangalia Jeff taratibu, machozi yalianza kumdondoka na kuona kweli kafanya kosa kubwa. Kama lengo lao walitaka wawaue, waue wote sasa. Hawajafanikisha zaidi ya kumchoma kisu Latifa peke yake. Amina alilia na kumshika mama yake. Alimtikisa na kumwambia, mama, ni ushauri gani huu umetupatia?
Mama, mama nakuuliza, umetushauri nini mama? Ona nimeua peke yangu, nanyi hamjafanikisha.
Jeff alimshika mkono Isaac, alitaka kumpiga kibao kikubwa, naye alihofia anaweza kuua. Alimwambia, sitaki kuita polisi, kajisalimisheni wenyewe. Mama Isaac aliona huu ni msala, hana pa kulala, hana kazi, hana pesa. Kibaya zaidi, mtoto wake kamchoma Latifa kisu cha tumboni. Mama Isaac alijua tu Latifa hawezi kupona, lazima atakufa tu. Mama Isaac kwa vile amepandwa na kichaa cha maasi ama mauaji ambayo alishawahi kuyafanya ya kumua mke wa kwanza wa mzee Lisu, na hili tukio la mara ya tatu. Mama Isaac akili kama zilimruka kidogo, alitoka mbio na kuanza kukimbia kama mtu aliyechezeka. Amina na Isaac walimfuata mama yao. Wakati huo Dalila ameukumbatia mwili wa Latifa huku analia na kumwambia usife.
Latifa usife. Mama Isaki alivyotoka moja kwa moja hadi barabara kubwa ya magari maeneo ya Bagama. Hakuangalia kulia wala kushoto. Alivuka, alifanya ili mradi agongwe na gari afe. Kweli bwana, alichokipanga kilitimia. Alisombwa na lori kubwa, alipita kwa juu, puu. Ni sauti ilisikika baada ya kugongwa na lori. Hakuwa tena Mama Isaki aliyehesabika marehemu, maana kichwa kilipitiwa na tairi, mgongo haujulikani ni upi wala utumbo. Mama Isaki alisagwa sagwa. Amina na Isaki walifika eneo lile, walikuta magari yamesimama. Ajali imetokea. Isaac ndiyo akagundua mama yake kakosea sana. Hakufikiria kama ulikosa zile mali, bali alikuwa na nafasi ya kuishi tena ili kuangalia wapi alikosea. Lakini mama Isaac hakuwa na mawazo yale. Aling'ang'ania tu mali za mzee Lissu. Kilichompata ni umauti. Isaac ndiyo akaelewa kweli mama yake alikuwa hastahili kuishi kwa zile zambi, bali alitakiwa aungame na kumfuata Mungu na kuanza kuabudu. Isaac alilia huku akiita mama, mama. Wakiwa wameshangaa, polisi nao walitia timu. Amina alipigwa pingu kwa kosa la kumchoma Latifa kisu. Pale ndipo akili za Isaac ziliruka mazima. Amina polisi, mama kafariki. Isaac pale pale alizimika na yeye. Tukirudi upande wa pili, Latifa baada ya kuchomwa na kisu alipoteza fahamu kabisa. Jeff alimchukua Latifa upesi na kumpeleka katika hospitali, lakini Latifa alipokelewa kwa upesi sana na kuanza kupatiwa huduma. Wakati huo Dalila yeye alikuwa akilia tu. Mzee Lissu naye aliomba akae karibu na Latifa, hata kama ikitokea kapoteza maisha basi afe akiwa mikononi mwake. Matibabu yalianza kufanyika. Kisu kilichomolewa na kupatikana jeraha kubwa. Damu nyingi ilimwagika. Vilevile damu iliingia kwenye utumbo, lakini madaktari walijitahidi mno kumtibu Latifa kadri wawezavyo. Mtaani bwana, taarifa zilizagaa, mke wa Mzee Lissu kagongwa na gari. Mzee Lissu alidai hamtambui wala hataki kuona maiti yake. Isaac alikuja kuzinduka baada ya masaa 8. Mwili wa mama yake ulihifadhiwa hospitali hadi siku inayofuata, kwa kuwa mama Isaac alikosa kabisa ndugu wa karibu. Ilibidi serikali ijitolee kwenda kuuzika mwili wake. Wakati huo Amina alipewa kesi ya ujambazi ya kutaka kuua. Alikaa sero kwa siku 3 ndipo aliposomewa shtaka lake na alipelekwa jela kwa miaka 20. Amina alijilaumu mno kufuatisha kila neno aliloambiwa na mama yake. Isaac naye akili zilikuwa hazieleweki. Kuna siku mzima, kuna siku kichaa. Mambo yaliendelea taratibu huku Latifa alianza kupata auheni hospitali. Kampuni ya Meremeta ambayo ilikuwa inamtegemea sana Latifa kwenye ushonaji ilishindwa kupokea oda kutokana na hali aliyokuwa nayo Latifa. Alibaki fundi mmoja tu, Penina, ambaye naye hakuwa na uwezo mkubwa wa kushona kama Latifa. Meneja kila siku alijikuta akikosa furaha baada ya kukosa fundi. Latifa kadri siku zinavyozidi kusogea ndipo hali yake nayo ilizidi kuimarika. Maeneo ya Sinza kwenye geti la Mzee Lissu kulikuwa kuna bibie Penina kasimama pale akimsubiri Jeff ili aweze kumpa jibu. Kama kakubali awe naye kimapenzi. Jeff hakuchukua muda, naye alirudi na kumkuta Penina akamsalimu. Jeff, mambo? Jeff alimtazama Penina ambaye alivalia kigauni kifupi kilichoishia juu ya mapaja, huku nguo ile ikionyesha kabisa vyema umbo lake, huku kifua kilikuwa kimesimama dodo. Poa tu. Nini shida? Mbona upo hapa getini?
Jeff, ina maana nilivyokuelezaga hisia zangu kwako nilifanya makosa?
Hapana Penina. Sijamaanisha hufai wala sikupendi, ila kwa sasa nina mambo mengi.
Au kisa Latifa naumwa ndio hutaki kuongea na mimi?
Hapana, sio hivyo Penina. Nikiwa sawa nitakupa jibu, sawa eh? Ila kwa sasa niache.
Jeff alijibu vile na kumfanya Penina awaze jambo. Yaani mimi nakueleza kuwa nakupenda alafu wewe
Unamwaza huyo Latifa ambaye yuko hospitalini? Sasa inabidi nifanye kitu. Umsahau kabisa. Lazima utabaki kwa wangu tu. Penina aliwaza, kisha akaondoka kuelekea hospitali mahali aliko Latifa. Penina naye shetani akampanda kichwani. Aliondoka na kwenda hospitali aliko Latifa, huku akijisemea nikifika atanikoma. Kwenye mkoba wa Penina alikuwa na bomba la sindano, pia alikuwa na sumu kwenye kichupa kidogo, ambayo hiyo ni sumu. Akimdunga mtu lazima fariki kwa muda mfupi. Penina alielekea mpaka hospitali, kumaanisha anadhamiria jambo lake. Lakini kwenye hiyo hospitali alikuwepo Isaac maeneo yale akiwa na nguo zake zilizochakaa. Mfukoni naye alikuwa na bonge la kisu. Aliufunga vizuri mtu asiweze kugundua. We Latifa, umesababisha maisha yangu kurudi kama zamani. Kuonekana michokora, sina mali pa kukaa wala kulala. Sasa kuna haja wewe kuendelea kuishi kwenye ulimwengu. Kama umesababisha mdogo wangu ameenda jela, mamangu amefariki, sasa wewe nakupeleka moja kwa moja akhera au kuzimu, utachagua mwenyewe. Isaac aliwaza hivyo. Alitazama kwenye benchi la kupumzika wagonjwa, aliweza kumwona mzee Lissu. Alijinamia bila shaka, kapitiwa na usingizi. Isaac alitazama kulia na kushoto, hapakuwa na mtu yeyote. Isaac alishika kitasa cha mlango ili afungue aingie, ili akafanye kile kilichompeleka pale hospitali. Aliweza kufungua mlango na kuingia ndani. Alitupa macho kwenye kitanda, alimwona Latifa akiwa katika usingizi. Isaac alitoa kisu chake na kuanza kupiga hatua kuelekea kilipo kitanda. Wakati huo Penina naye alikuwa amedhamiria kuja kumchoma sindano Latifa ya sumu afe, ili Jeff abaki kuwa naye. Anachokihisi Penina ni kwamba Jeff anashindwa kumkubalia wawe katika mahusiano sababu ya uwepo wa Latifa. Isaac bana alitoa kisu chake na kuanza kupiga hatua kuelekea kiliko kitanda. Moyoni alijua zia mengi. Latifa ndio chanzo cha maisha yake kupelekea kurandaranda pasina pesa, wala kula hata kulala kwa shida. Alikumbuka mama yake amekufa kisa Latifa, vile vile dada yake amekwenda jela. Isaac aliamini akimua Latifa basi maisha walau yatakuwa na amani. Alijisahau kabisa kwamba mama yake ni mmoja ya watu waliofanya maisha yake kuwa magumu. Isaac alisahau kabisa ya kwamba mama yake ni mmoja kati ya watu waliofanya maisha yake kuwa magumu. Alitamani mali za mzee Lissu na kufikia hatua ya kumuulia mke wake wa kwanza ili aolewe yeye. Vile vile alivyopata nafasi ya kuolewa hakuridhika. Alitaka kumua mzee Lissu apate mali zake zote. Wakati anakaribia kitanda ili amchome Latifa kisu, wakati huo kashikilia kisu na mikono yote miwili ili anashusha mikono. Alishangaa mlango unafunguliwa. Isaac aligeuka, nani kafungua mlango? Alishangaa kumwona Penina akiwa kavalia mavazi ya daktari. Isaac upesi alificha kile kisu na kujifanya kama amekuja kumwona mgonjwa. Penina ambaye kajifanya daktari, lengo lake amchome Latifa sindano ya sumu ili afe, yeye apate nafasi ya kumpata Jeff, maana anampenda sana. Wakati mwingine huhisi Jeff anashindwa kumkubalia ombi lake, huenda yupo kwenye mahusiano na bibi Latifa. Basi bwana, aliwaza akimua Latifa, lazima Jeff atabaki kuwa kwake, maana yeye anampenda. Hey, muda wa kuangalia wagonjwa umekwisha, sasa toka nje. Penina aliyejifanya ni daktari alimtoa Isaac. Hakuwa na budi, Isaac aliondoka. Aliondoka ili anafika mlangoni, hakutoka. Alijua zia hapa lazima nimuue huyu Latifa. Sasa inabidi nianze kwanza na huyu daktari, maana nisipofanya vile sitapata nafasi tena kama hii. Isaac alishika kisu chake akamrukia Penina ambaye alijifanya daktari naye ili amuue Latifa. Wakati huo Penina naye alikuwa tayari ashamdunga sindano Latifa kwenye shingo, na ilibaki asukume ili sumu ya kwenye bomba kabla hajasukuma ile sumu bwana. Naye alikitwa kisu kwenye utosi wake. Penina alipiga kelele o na kufa, akadondoka chini. Ndipo Isaac alichomoa kile kisu kichwani, pale pale damu zilianza kumtoka Penina pamoja na ubongo ulimwagika.
Isaac akiwa na hasira alinyanyua kisu tena ili amchome Latifa kitandani. Alishangaa mkono wake unadakwa na mtu. Isaac aligeuka kuangalia nani kamdaka, alishangaa kukutana na Jeff. Alijaribu kujikakamua ili kuokoa maisha yake ama kumuua hata Jeff, lakini alichombulia alikunjwa akatulizwa kimya. Wakati huo jopo la madaktari waliwasili maeneo yale. Dokta mkuu alishangaa kumwona Penina akiwa kadondoka chini, damu na ubongo vinachuruzika tu. Ndipo Jeff alitupa jicho, alimkuta ni Penina. Alimshika Penina na kuanza kuita. Wakati dokta anamwangalia Latifa, alishangaa kuona kadungwa sindano shingoni. Kibaya zaidi, bomba limeachwa pale pale na sumu. Dokta alichomoa ile sindano na kuangalia nani kamdunga hii sindano, ndipo walipogundua ya kwamba Penina alikuja kwa nia kumua Latifa. Wakati huo Isaac naye alikuja kwa nia ya kumua Latifa. Ndipo ikatokea Isaac akamua Penina. Penina alipoteza maisha pale pale. Wakati huo Isaac alishikiliwa na jeshi la polisi kwa kosa la kuua. Ilibidi Latifa awekewe ulinzi mkubwa kwenye matibabu yake. Siku iliyofuata watu walijiandaa kwenda kumzika Penina na walishafanikisha hilo zoezi bwana. Wakati huo Latifa akiendelea kupata matibabu. Alichukua muda wa wiki 2 ndipo alipata auheni. Hatimaye mwezi ulikatika ndipo alianza kupona hilo jeraha. Isaac naye alihukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kumua Penina. Mambo yalizidi kuendelea kwenye jiji la Dar es Salaam. Latifa alivyopona, alimchukua Mama Zulfa ambaye ndiye kamfundisha kushona kutokana na kampuni ya Meremeta kupoteza wafanyakazi wawili, Penina na Amina. Basi Mama Zulfa, japo yeye ni kilema, aliajiriwa kwenye kampuni ya Meremeta, huku Latifa naye akiwa ni miongoni mwa waajiriwa wa hiyo kampuni. Vilevile alikuwa ana share kwenye hiyo kampuni. Kampuni ilianza kupata umaarufu baada ya kumwajiri Latifa, na Latifa alizidi kulipwa mshahara mzuri. Alifanikiwa kununua nyumba nyingine ambayo alimnunulia Mama Zulfa kama fadhila na kumfundisha kushona. Latifa alizidi kuona mwanga wa jiji la Dar es Salaam. Ilikuwa ni siku nzuri sana. Siku hiyo Mzee Lissu aliwaita akina Mogi, Dalila na Latifa. Aliwaita nyumbani kwake. Wakati huo Dalila alishaolewaga na ana mtoto mmoja wa kiume. Mzee kwenye kikao chake alianza kuzungumza.
Wanangu, najua tumetoka mbali mno. Pia nami uzee umeniandama. Kweli Latifa alifanikisha kurudisha kampuni yangu, na nimerudi nikafanya kazi, hatimaye nikapata pesa kama kawaida. Nilikuwa na ombi kama mtaridhia, na imani itakuwa vyema haswa.
Ombi gani hilo mzee?
Ombi langu kama Jeff na Latifa wataoana, nitafarijika sana, tena sana.
Kitendo cha Mzee Lissu kusema vile, Dalila alishangilia. Baba, na kuunga mkono. Hata mimi huwa namwambiaga Latifa ila hanielewi. Wakati huo Latifa na Jeff waliangaliana kwa siri kisha wakakonyezana. Jeff alitabasamu. Wallahi baba, sijasikia. Umesemaje kwani?
We Jeff, naona umeanza utani wako. Inabidi umuoe Latifa, nimesema.
Latifa yeye alimwangalia Jeff na tabasamu tu, akajisemea moyoni, ni kweli sina sababu ya kumkataa Jeff. Alianza kukumbuka matukio mbalimbali ya miaka ya nyuma, jinsi alivyosombwa na maji, kijana alivyojitolea kumwokoa maisha yake ni Jeff. Vilevile alivyokuwa hana viatu, alitembea pekupeku, lakini Jeff alikuwa hana kitu, lakini alimstiri viatu, kisha akaendelea kuishi. Vilevile aliendelea kuwaza, Jeff ni mwanaume wa pekee, yeye anampenda na hakuwahi kumweleza, alikuwa anamwogopa tu. Mzee Lissu alikunja nne na kusema, nasubiri majibu yenu hapa, leo hii lazima kieleweke. Jeff aliondoka kwenye ule mkutano, aliingia kwenye gari lake na kukaa kimya. Mzee Lissu na Latifa walijiuliza, ina maana Jeff kachukia? Kila mtu hakuwa na jibu. Dalila ilibidi amuulize Latifa.
Latifa, vipi, uko tayari kuolewa na Jeff?
Latifa alitikisa kichwa, ishara amekubali ndio.
Kwa moyo mweupe kabisa.
Wewe nakukubali sana, chaguo lako na imani linakuwa tu ni sahihi, maana kwenye maisha hujawahi kukosea.
Wakiwa wanaendelea na maongezi, Jeff alirudi akiwa kashika kiboksi kidogo. Alifika sebuleni, alisogea karibu na Latifa. Alipiga magoti na kusema, jamani, leo namvisha pete mchumba wangu. Kisha Jeff akacheka baada ya kufungua kile kiboksi kidogo chenye pete nzuri ya kuvutia. Latifa alimshika Jeff kichwani.
Jeff, kwani watu ndo wanasemaga hivyo wanapotaka kuwavesha wachumba wao pete?
Wote walicheka, basi ilikuwa ni furaha. Latifa akamwambia Jeff,
Jeff, pete ukimvalisha mtu si huwa inasindikizwa na maneno jamani?
Ndiyo, inasindikizwa na maneno, ila mimi sijui sasa kwani lazima maneno. Basi bana, ilikuwa ni furaha kwa mzee Lissu. Alifurahi sana baada ya kuona watoto wake Jeff na Latifa na Dalila wamekaa pamoja na kucheka. Japo si watoto wake wa kuwazaa, ila kutokana na wema aliofanyiwa na hao watoto alijikuta anawapenda kama watoto wake. Basi Latifa alivishwa pete na Jeff, na tena ilikuwa ni pete ya uchumba. Maisha yaliendelea kwenye nyumba ya mzee Lissu, huku Jeff ana nyumba yake nyingine Tegeta, lakini hiyo aliamua kuipangisha na walikuja kuishi kwenye nyumba ya mzee Lissu. Ilikatika miezi 4 baada ya Jeff kumvalisha pete Latifa, pete ya uchumba. Hatimaye walikuja kufunga ndoa na walioana kabisa. Waliishi mme na mke huku maisha yakizidi kuwa na furaha kila siku. Latifa, kutokana na kupata pesa nyingi kwenye kampuni ya Meremeta, aliamua kufungua naye kampuni yake. Ilikuwa inaitwa Shine. Alizidi kupata wateja kwenye kunyoa na kusuka kwa siku. Hatimaye alizidi kuwa maarufu huku Jeff akiendesha kampuni ambayo alikuwa anamiliki mzee Lissu. Maisha yaliendelea. Jeff alianza kukumbuka maisha yake ya nyuma. Alikuwa akizoa matakataka kwenye majumba ya watu na kwenda kutupa mbali. Baadhi ya wake ambao walikuwa wanampa kazi ya kuzoa machafu, wengi wao walimtamani kimapenzi. Lakini Jeff alikuwa na msimamo, hakuthubutu kabisa kufanya kitendo kile. Vile vile bado anawakumbuka rafiki zake Juma na Hamisi, jinsi walivyouliwa kikatili na watu ambao mpaka leo hii hakufanikiwa kuwajua. Jeff aliamua kwenda kujifunza mapigano kwa ajili ya kuwatafuta hao watu, lakini ilishindikana. Basi bwana, Jeff alishawahi kushawishiwa na akina Hamisi kwenda kunywa pombe. Aliwakatalia kata kata na kusema yeye yupo Dar kwa ajili ya kutafuta maisha na sio starehe. Kuishi kwake na watu ndio pamempelekea kuwa tajiri. Pamoja na mke wake Latifa waliaminika kabisa, wameona mwanga wa jiji la Dar, City Lights ama taa za jiji. Walizingatia vitu vifuatavyo: upendo, kujiamini, kuishi kwa malengo na kuwa watu wenye hofu ya Mungu.
Mme wangu, leo nikupikie chakula gani?
Oh, leo nimemisi ugali mkubwa sana na samaki bila kusahau mlenda. Yalikuwa ni maneno ya Latifa na mme wake Jeff. Latifa alitabasamu na kumbusu Jeff shavuni, kisha akaenda jikoni kumpikia mume wake. Walipendana na waliishi kwa upendo. Vile vile japo mzee Lissu alishazeeka, ila bado waliendelea kumtunza na kuhakikisha anapata kila huduma. Walimthamini na kumjali. Asante nyote kwa kuwa pamoja nami kuanzia sehemu ya kwanza hadi tamati. Mungu awabariki na kuwapa baraka tele na kuendelea kusapoti kazi zetu. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuendelea kuwapa burudani ama chakula cha ubongo kupitia stori mbalimbali. Msimulizi ni mimi Anko J kutoka hapa Simulizi Mix.